Kuvuruga na kuharibu, ninakata network zao na kuvunja na kukata na kulipua kwa moto wako ulao katika jina lako na katika uwezo wako Bwana. Tawala Baba na kumiliki wewe uliye mwema, tumaini letu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, naita nguvu yako ya uamsho, naita nguvu yako ya uamsho kwa kanisa lako Baba, nakabidhi mikononi mwako tukufu, heshima na adhama ni kwako Bwana. Niwezeshe mwaminifu, nitumie sawa sawa na jinsi ambavyo Baba umekusudia katikati ya neno lako mahali hapa Baba, nikiomba Baba na kuamini yote haya ambayo Bwana yameachiliwa mahali hapa Baba, ninaomba wewe uwezeshe ili Baba yafanyike msaada kwa kila mmoja mmoja sawa sawa na jinsi aliyekuja kwa haja ya kukutafuta wewe, kwa jina la Yesu nikiomba Baba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuja kwetu kanisani, tunatamani tukutane na baba yetu.
Amen.
Tunatamani tukutane na baba yetu. Na kwa sababu baba yetu anaangalia mioyo, anaangalia fikra, anaangalia mawazo yako, anaangalia vile ambavyo baba unatumaini na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Akikutana na haja ya moyo wako, tayari umepata. Lakini kama mwingine unapita kwenye sifa, anasema hapa ni kama ilikuwa nani, ndo ratiba ya Roho Mtakatifu ndio inapita hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwaminifu sana na Mungu anatupenda sana. Kama anatupenda, na ndio maana ametuleta mahali hapa. Kama ametuleta mahali hapa, ana kitu cha kukupa ili uweze kutembea nacho hasa kwenye safari hii ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama asingekupenda na asingekuwa na vyovyote na wewe na kazi na yeye, asingekuleta mahali hapa. Kisha mradi amekuleta leo hii kwenye ibada ya maombi, kwenye ibada ya Alhamisi ambayo inakuwa ni ngumu sana kwa watu wengi, kwa sababu ni mzigo ambao inatakiwa ubebe ili kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliwahi sema siku moja nikasema, yani kwamba hakuna kitu ambacho Mungu anachokupa mtihani kwako kama wewe hujui. Iko hivi. Yaani jinsi unavyoendelea kusikiliza neno la Mungu, kuna sheria za Mungu zinaongezeka kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani jinsi unavyoendelea kusikiliza neno la Mungu kila siku, ndivyo sheria za Mungu zinaongezeka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ni usafiri. Amepita tu mtumishi wa Mungu kuja kushuhudia hapa. Yeye ameshuhudia, anasema hivi, pamoja nimepita kwenye mazingira magumu, lakini nimemwona Mungu. Jamani, natakiwa tuende tujikaze ili tufike kwenye safari yetu ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe hata ukipiga picha, Mungu kitu alichonifundisha. Na wewe ukipiga picha, siku unaokoka, siku unampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulikuwa ukiomba tu unapewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu uaminifu wako, nguvu yako, amini yako ilikuwa kubwa sana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda sijaeleweka vizuri, narudia tena. Yaani siku ambayo inakuwa ngumu kwa mtumishi wa Mungu ni vile ambavyo unaendelea kufahamu neno siku hadi siku. Sheria za Mungu zinaongezeka mwako, mioyoni mwako, kwenye akili zako, kwenye mawazo yako, sheria za Mungu zinaongezeka.
Amen.
Kwa hiyo unashangaa ulitaka kufanya hivi, unasema kumbe tusikiza siku ile neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa mtu aliyetoka kuokoka saizi au aliyetoka kuokoka sio muda mrefu, hata ukipiga picha ya kwako peke yako toka umeokoka, siku ambayo unaokoka na ukifuatilia ushuhuda ambavyo zilikuwa zinamiminika kwamba ina maana hapa Mungu ametenda. Unaomba tu Mungu anasikia, unaomba tu Mungu anasikia. Kwa nini? Kwa sababu mawazo yako yote yalikuwa yanamtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema Ina maana sasa hivi mtumishi simtegemei. Unamtegemea lakini si kwa kiwango kile. Siku ile unakata shauri. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaomba, unaomba, unakuta yani kama Mungu hasikii. Kwa nini kama Mungu hasikii? Kwa sababu kuna mazingira ambayo sheria zile zilishaongezeka. Kwa hiyo sheria kuongezeka zimekuletea ni kama ni utani utani, kwa sababu huna shida. Saa nyingine kuja kwenye ibada unaamua tu kwamba leo niende au nisiende. Kwa nini? Kwa sababu unajua kabisa kwamba hii ni kosa kutokwenda kwenye ibada, hii kuchelewa ni kosa kuchelewa kwenye ibada, lakini unakuta wewe kwako umeweka ni jambo la kawaida, wala hamna kitu chochote kinachokushutumu kwamba kuna kitu chochote, maana umezoea wewe kila siku kuchelewa kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama umezoea wewe kila siku unaona tu ni jambo la kawaida, ukirudi ukichelewa ni jambo la kawaida, lakini hata ukiwahi ukikaa humu unaona tu kama neno liendage haraka au maombi yaishage haraka, unaangalia muda unaona ni kama muda unachelewa. Yaani kuna kitu ambacho ina maana kimeshaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile wakati unaokoka ulikuwa ukiomba tu kusema Baba, naomba mahindi yameisha, unakuta unaletewa tu. Pigeni picha ulivyokuwa unaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata saizi mtu anayeokoka unakuta anamwacha mtu ambaye aliokoka muda mrefu. Kwa nini? Kwa sababu yeye anaenda kwa mazoea. Yaani hana shida. Yaani anaona tu ni jambo la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kule kuamini, kumwamini Mungu, kule kumwamini Mungu kumepungua. Yaani kunaonekana kama ni kama Mungu hafanyi. Mbona naomba, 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 lakini uangalie sasa wewe, Mungu amekuumba hapa duniani kwa ajili ya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amekuumba hapa duniani ili umwabudu. Mungu amekuumba hapa duniani ili umnyenyekee yeye. Bora wanadamu wakuelewe vibaya, lakini Mungu akuelewe vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana mwingine ataanza kunyenyekea kwamba kwa sababu kiongozi wangu wa kwaya alinisisitiza kwamba lazima tuwahi sana, kwa mazingira haya lazima, na maana niwahi. Yaani yale kata ni sifuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe unaye wewe na Mungu, kwa sababu kiongozi wa UU, maana sisi huko tukisema sisi ratiba yetu ni saa 7 kamili. Yaani wewe inagonga saa 7 kasoro moja au saa 7 na kugongea humo humo tu ndo mwisho. Kwa mtu akichelewa dakika moja huko chumbani tumepishana naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani akichelewa tu dakika moja tumeshapishana naye. Kwa ataondoka haelewi, ata nani haelewi. Yaani ataondoka, yani yuko nani? Amefika lakini saa 7 na dakika 2. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unavyosema saa 7 kamili wanafunga mlango hapa. Sisi huku kama ni mtu amechelewa huku, yaani unakuta anaomba toba. Maana toba yenyewe huelewi kama Mungu amekusamehe au bado. Bwana Yesu asifiwe. Maana unaweza ukajiona kwamba maana tayari Mungu amenisamehe, lakini kumbe bado. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa nini imani za watu zinayumba? Kwa nini imani za watu zimefika mahali kuto kumwamini huyu Mungu ambaye ndo huyo ambaye wengine wengi wanamuita wamchao ndo wale wale ambao nani? Yaani kama umeokoka na kiwango cha hali ya juu kama alivyosema mtumishi wa Mungu, naye Mungu atakupa kitu cha juu, lakini akijua akikuandaa nguvu na stamina ya kupangua kile kitu ili upite. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa unagundua mtu ameweka, yani shetani ameweka tu kamtego kidogo, ameanguka chini. Kwa nini? Kwa sababu hana imani na Mungu huyu kwamba ni kweli lakini atanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikaa mazingira ya kutulia kwamba kujua Mungu yeye huyu ndo kila kitu, akiamua leo uumwe na ufe unakufa. Akiamua kwamba leo yani nikufanye chochote ukae hospitalini na bidhaa zako zote, unakaa hospitalini. Akiamua leo kwamba okay, wewe unang'ang'ana hiki kitu basi ngoja anakunyamazisha ukage hapo hapo, alafu wewe anakubeba kukupeleka hata chooni. Mungu ana uwezo huo. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwingine unakuta haelewi, mwingine Akifika tu hapo, wewe fikiria, unakuta mtu mwingine amefika UU, inaeleweka kwamba maana UU okay, ndo wanao asilimia kubwa ndo wanaoombea wagonjwa, wanaoombea sehemu mbalimbali tunakoenda kwenda kuomba, iwe hapa Tunduma, iwe ni na sehemu nyingine. Ndo yani amefika UU, uone amefika hapa, amekaa huko ndani, eti saa nyingine wamempoint mtu mwingine kwamba hebu ombea, waombee wagonjwa hapa, unakuta UU amechukia kwa sababu amefanya mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Eti kwaya unakuta mtu hajaimba alafu amechukia kwa sababu eti hajaimba kwa sababu alifanya mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Eti praise ukute yani amechukia kabisa, anasema yani leo hatujaarudisha hapo hata nani. Kwa hiyo yani baada ya leo yani sio nani. Matumaini yako yako kwenye UU, hayapo kwenye kazi ya Mungu. Matumaini yako yako kwenye kwaya, hayapo kwenye mapenzi ya Mungu. Matumaini yako hayako kwenye maombi. Matumaini yako yako kwenye kusema wakisema wa maombi wapite mbele ndo nani ndo. Ukifika mahali hapo ukajua kwamba ina maana wewe tumaini lako ni kwa Mungu, hakuna kitu kitakachokusumbua. Mwingine anasema tumaini langu liko kwenye uongozi. Sasa uongozi hautasaidia, hakuna kitu chochote, kwa sababu Mungu anaangalia mtu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anaangalia wewe na Mungu, wewe unawatafuta wa nini viongozi? Au viongozi wanatafuta nini viongozi wenzio? Wewe kiongozi wa unatafuta wa nini? Inakuwa yani haina maana yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini imani zetu zimetindika? Kwa nini imani zetu zimetindika? Bwana Yesu asifiwe. Mimi niseme tu, tunaye mtumishi mmoja, mtumishi wa Mungu kwenye UU. Yeye alikuwa anaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko naye kwenye UU, alikuwa anaumwa. Yaani ikitokea baridi, yeye ni kupigwa, ni kuumwa. Yaani hakuna kupumua, anashindwa kupumua. Lakini alivyosema tu nimeokoka, ugonjwa uliisha. Lakini huo huo ugonjwa alienda hospitalini, alienda wapi kupima, ikaonekana hakuna. Lakini alivyoingia tu kwamba sasa tripu inaamua kuokoka, sasa anatusimulia viliisha vyote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mazingira haya kwamba nini? Kwa sababu imani ina maana mazingira ya kuamini yanakuwa yanapishana. Bwana asifiwe. Kama yanapishana, hata kwenye kuishi mtapishana. Maana Mungu yeye anataka watu wanyenyekevu. Ndio kanuni ya Mungu. Anataka mtu mnyenyekevu, kwamba akisema nana naongea, ajue anasema ni mtoto wangu, mwanangu yuko sehemu fulani. Haya, anasemeje? Hapana, anasema eti saizi anaomba mpe nyanya. Anasema malaika, fanyeni haraka kamhudumie. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni nani? Ni mtumishi wangu. Haya, shukeni. Anakuja kuangalia kwenye mawazo, kwenye moyo wako, hakuna. Yaani umebaki tu kusema wewe ni mwana NLC. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hatatusaidia. Tunachotaka na maana tuende mbinguni. Tunachotaka tuimarishe uhusiano wa kwetu sisi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tukisema kwamba ina maana hakuna kitu cha kututenga. Paulo alisema hakuna kitu cha kutenga na upendo wa Kristo. Alisema ni sahihi kwa sababu hakuna kitu kinachoendelea kwa Mungu wala kinachoanza kwa Mungu. Kwa vyote vinajigonga huku, hivi vinajigonga huku. Na ndio maana tukisema tuchawi mateke, kweli tunapigwa mateke. Kwa nini? Kwa sababu hayupo mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu nyingine nilisema mimi toka nimeokoka, hata kama sijawahi sema hapa. Bwana Yesu asifiwe. Toka nimeokoka nasema niko kwenye madhabahu na nimesema na sehemu zingine. Toka nimeokoka, yani hapa tulipo penyewe tupo sisi. Sijawahi kusema eti Mwenga kakaraswa, bonus za Mungu hizo. Sijawahi kusikia watoto wangu wakaraswa, bonus za Mungu hizo.
Sijawahi kusikia mke wangu kalazwa. Bonus za Mungu hizo. Sasa wewe unachotaka, unataka nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unachotaka unataka nini? Ambapo kiasi cha kuto kumwamini Mungu kwamba huyu ni kama yani haiko sawa sawa, lakini sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yule yule aliyekuwa anajibu wakati unaokoka ndio huyo huyo Mungu anayejibu sasa hivi. Aliyejibu wakati wa Elia ndio Mungu huyu huyu ambaye tunamuomba ambaye anajibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Shida tu yeye anakuangalia kwamba okay, huyu anaomba hiki. Je, nikimpa tutakuwa naye? Anagundua hamtakuwa naye. Anasema, anatazama kwenye akili zake, anatazama kwenye, anagundua hauko nani. Unatamka lakini hicho kitu utamwacha. Anasema mwache hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue Luka 12 mstari wa 31. Nafungue Mathayo 8 mstari wa 8. Tangulia Luka 12 mstari wa 31. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata zoezi la kusoma Biblia unakuta watu hawana. Tukisema fungua Luka, unasema, unamwambia umeokoka lini? Anasema nimeokoka na miaka 9. Haya, tufungulie Luka, unagundua kuikuta ni issue. Kwa nini? Hana shida. Kama huna shida na neno, mimi nakwambia nilifanyaga kazi mimi. Kwanza yote hii Biblia kuisoma na kwanza kuisoma yote kuimaliza, alafu na kuanza kuipitia. Kwa hiyo kila naposoma ninapandia kwenye kifungu ambacho nishasoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema 30 na 12 mstari wa 31. Bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa. Usiogope. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Narudia tena. Bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo utaongezewa. Na hiyo mbele nasema usiogope, imeweka koma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiutafuta ufalme wa Mungu, umetafuta kitu ambacho hakipo duniani. Ni wewe peke yako ambaye utakuwa nacho. Maana ni ngumu sana watu kuelewa kwamba Elisha alivyowateka lile jeshi la waliokuja kuiteka ile nchi ya Israeli, kwamba Elisha yupo. Maana Elisha hatuambiwi kwamba alikuwa ni diwani wala alikuwa ni kiongozi wa serikali, lakini alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Mpaka na yeye anavyoandikiwa barua kwamba hii inakuja kwako, akasema ina maana hii, mbona hii sasa ni kazi ngumu sana, kwa sababu mazingira haya ambayo nayaona mimi, nayaona mazingira haya ni kama huyu jamaa anakuja kutuvamia, anakuja kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini akamtafuta Elisha, Elisha akamwambia mkaribisheni, mleteni aje. Kwa nini? Kwa sababu imani yake ilikuwa haionekani hata kwa rais wake. Imani yake ilikuwa haionekani hata kwa amiri jeshi mkuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini imani hii, Mungu, neno linasema usiogope. Ni maneno ya Yesu. Inasema usiogope. Kama inasema usiogope, ina maana ni kwamba yeye yuko pamoja na wewe. Kama yuko pamoja na wewe, wasiwasi yako ya kuogopa iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wasiwasi yako ya kuona wewe ni kama waziada. Wakati Mungu, Yeremia anamwambia, na alikujua kutoka tumboni mwa baba yako, mwa mama yako, na alikutakasa. Yaani nilikuwekea vitu vingi.